Jamani, I'm trying nifanye msiwe bored. So Melina, hadithi nzuri ya mapenzi. Ni hadithi nzuri sana ya mapenzi. Mapenzi yao bwana yanaanza ndani ya shule ya kimataifa Godliver Mama International School. Asubuhi ya Jumatatu, mazingira ya shule kwa uzuri yalipendeza. Shule ilizungukwa na maua mazuri yaliyo na kila rangi. Shule inapatikana mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama, karibu na jimbo Katoliki Kahama. Ilikuwa ni asubuhi yenye kiupepo kwa mbali, barabara tulivu, sauti za majani mwembe pekee ndo zinazosikika. Asubuhi hiyo ilifukizwa na habari juu ya mwanasiasa mkubwa nchini, Mheshimiwa Robson Mwesi kushindwa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais. Wanafunzi wa shule ya kimataifa Godliver Mama walikuwa ndani wakiendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya tukio hilo. Wanafunzi waliungana na nchi nzima, kila mmoja akiongea alilojua. Taarifa hiyo mbaya inampata mwanafunzi na dada mkuu wa shule ya kimataifa Godliver Mama, jina lake Melina. Toka juu mpaka chini, taarifa inakuwa mbaya kwa Malkia. Mzee wake alikuwa ametupwa chini kwenye kinyang'anyiro hicho. Kengele ya tahadhari ilikuwa imeshagongwa tayari na kila mtu alikuwa kimya kusikiliza ni nini. Mkuu wa shule kupitia ofisini kwake anatangaza umati juu ya Melina kupatwa na matatizo. Kabla hajamaliza kutangaza, ambulance tayari zilisikika shuleni pale. Haraka Melina anawekwa kwenye gari. Shule nzima ilihaha, kila mmoja alitoka kuja kuangalia kinachoendelea. Wapo waliomwona huruma na wapo waliofurahi pia. Hali yake matatani, pumzi ikimtoka kwa mbali, uso ulianza jikunja mithili ya ua lililokosa maji. Kila mmoja alikuwa amehaha. Simu ya mzee wake haikupatikana. Ambulance ilipofika ilinyoka moja kwa moja mpaka hospitali kubwa ya shirika St. Peter Hospital. Melina anashushwa haraka, anawekwa kwenye kitanda cha magurudumu kukimbizwa chumba cha wagonjwa wa dharura. Adams, mkuu wa shule, Vivian na Priscilla ndani ya gari ya mkuu wa shule. Gari haikuwa imepaki vizuri. Adams alikuwa ameshushuka akijaribu kuwahi Melina alipo. Mwili wa Melina tayari ulikuwa umeshaingia emergency room na hakukuwa na namna yoyote Adams angeingia. Panapo changamoto sio mwisho wa safari ya mapenzi, ni pale unaposimama kipindi cha maua na kipindi cha miiba pia. Adams, now Melina, tell me a story. Kuhusu nini mama? Chochote? Okay. Siku moja binti mfalme jina lake Mayasa alichelewa usafiri binafsi na kuamua kupanda usafiri waliotumia watu wa hali ya kawaida katika nchi ile, nchi iliyopendelewa na Mungu kwa utajiri wa nyota na mbalamwezi iliyoangaza kwa uzuri na bashasha.
Mahusiano bora kati ya nyota angani, wanyama na binadamu katika nchi hiyo iliyofanya hata wanyama wakali kutembea barabarani bila kumdhuru mtu. Nchi isiokuwa bunduki wala risasi, isiokuwa uhalifu wala chembe ya fujo. Nchi iliyobarikiwa dada wazuri kuliko nchi yoyote chini ya jua. Binti mfalme alikaa, tabasamu likiwa limemjaa. Watu walipoingia walipatwa na mshtuko na kumsabahi binti huyo kwa staha kubwa. Aliomba mapenzi ndio pekee anajua nguvu yake, anajua jinsi ya kukutanisha nyoyo na kuziunganisha. Wakiwa ndani ya gari, kulikuwa na kijana kutoka familia ya hali ya chini, kijana wa kiume pekee katika familia ya watoto wanne. Kijana yule alikuwa bizi anarudia kusoma barua yake ya kuomba kazi. Kijana alikuwa kachelewa, hivyo alihitaji kufika mapema. Wakati anaendelea kusoma, ghafla upepo ulipeperusha karatasi ile moja kwa moja mpaka kwa binti mfalme. Barua ile ilitoa usoni na kugusa lips za binti mfalme. Kwa madaha, karatasi ile inashuka, inagonga mapajani na kushuka mpaka chini. Kwa heshima, binti mfalme anainama kuiokota. Kijana yule kainama kuiokota pia. Kijana na Mayasa binti mfalme wanajikuta mikono yao juu ya karatasi hilo. Lipstick ya binti mfalme imeacha alama kwenye karatasi ile. Barua ile ilikuwa na mchoro wa lips za binti mfalme. Kijana anainua macho, anakutanisha na macho kwa macho na binti mfalme. Kimelina kinaongea kwa hisia na midadi. Ha? Kinalaza juu ya meza kichwa. Wapo darasani, Adams anafuta machozi baada ya kumbukumbu hiyo. Get well soon, Melina. Get well soon, Melina. Mapigo ya moyo ya Melina yalisikika kwa mbali sana. Hakuweza kuongea wala kufumbua macho. Baada ya dakika kadhaa, nesi wa shule ya Godliver mama alifika hospitali. Baada ya kufika, anaungana na Headmaster Adams, Vivian na Priscilla. Wanaingia ndani ya chumba cha daktari wa zamu kupata maelekezo yoyote, lakini daktari hakuwemo. Alikuwa ICU akijaribu kupigania maisha ya Melina pia. Ilibidi watoke nje kukaa kwenye benchi kusubiri chochote kinachotoka kwa daktari. Baada ya muda kadhaa walihisi kitu kisicho cha kawaida. Waliona daktari mmoja mmoja akitoka chumbani kwa Melina huku akiwa na sura ambayo hawakuielewa. Ilikuwa ni zaidi ya giza kwa nyuso zao. Nyuso zao hazikusomeka, nyuso zao zinabaki kitendawili kisichotegeka. Wakiwa bado hawajapata jawabu la sura za madaktari, wanashtushwa na sauti ya daktari aliyeomba kumfuata. Wanafuata moja kwa moja mpaka chumba kilichoonekana ni ofisi. Kulikuwa na viti viwili mbele ya kiti cha daktari. Headmaster na nesi walikaa huku Adams, Vivian na Priscilla wakiwa wamesimama. Daktari anajiweka vizuri, anavua miwani, anaifuta na kitambaa, anaipuliza, anaivaa, anainua kichwa kuwaangalia. Kila kilichofanywa na daktari kilizidi kuwaweka katika hali mbaya. Headmaster, Miss Priscilla, Vivian, zaidi ya yote Adams pia.
Ndugu zangu, kwa taarifa za awali, Melina amepatwa na matatizo ya moyo baada ya kupokea taarifa mbaya. Kama taasisi ya afya tumempokea Melina akiwa katika hali mbaya. Tumepigana, tumejitahidi, lakini nini? Adams alidakia kwa juu, kifua kikiwa kimejaa machozi yameanza pia kushuka tayari. Adams anafungua mlango, anatoka nje, analia, anaegemea ukuta, anashuka mithili ya ndege aliyepigwa na manati. Adams anapishana na watu na kuwapamia ovyo ovyo, akikimbilia chumba alichokuwa amelazwa Melina.